Kwa jina naitwa Abdurahmani Slimu, kwa jina maarufu Gangster. Leo tumefungua jezi zetu, tumefurahi sana wana Tabora. Tumefungua jezi zenye kiwango na imani tutakizi kiu ya wadau wetu, na kuanzia mechi ijayo hatutaweza kuvaa tena nguo tofauti tofauti, tutavaa jezi za kufanana rangi moja kuisapoti timu yetu na mkoa wetu. Jezi zina kiwango, karibuni sana. Jezi zitapatikana katika duka la Mashakachula Classic pale. Na jezi zenye kiwango cha hali ya juu, jezi moja 30,000, tracksuit zimepatikana zipo. Kwa hiyo wadau wote tunawakaribishe waisogelee timu, waisapoti katika hali ya kununua jezi.
Sawa, ni jezi ambazo ni mpya zimezinduliwa, lakini kifupi ukizitazama zina muonekano mzuri. Pengine wewe ulitegemea kuona jezi zikiwa nzuri kiasi hicho?
Sikutegemea kweli, kwa sababu kutokana na delay tukajua tutaletewa jezi za kawaida tu, lakini viongozi wamepambana, tumejaribu kuipush timu, tumepata jezi ambazo ni kiwango cha juu. Na imani katika timu za ligi kuu na sisi naye katika jezi kali tunazo. Jezi zina kiwango kama mnavyoona na mtaziona.
Kwa timu ambazo zishazindua jezi, unadhani jezi yako inashika nafasi ya ngapi kwenye timu zilizoko ligi kuu?
Akitoka Yanga ni sisi nafasi ya pili hiyo. Akitoka Yanga tunashika sisi nafasi.
Kwa nini Tabora United wewe nafasi ya pili?
Wanyamwezi wako tuna asili ya kutokushindwa jambo. Yaani Wanyamwezi wako tukifanya la kwetu tunafanya kwetu kubwa, lakini wako tunafanya kwa kuchelewa kwa sababu ya mazingira. Ila tumefanikisha, jezi zipo na zina kiwango cha hali ya juu.
Tumehudhuria kwenye uzinduzi mkubwa wa jezi zetu. Maana hizi sio jezi, huu ni mtoko. Mtoko wa Tabora wote na majirani na wilaya zake zote, Sikonge, Nzega, Urambo, Kaliua. Jezi nzuri, jezi zenye quality, jezi zenye maana, sio mali tu jezi. Kila jezi na maana yake. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wana Tabora wote, wana Sikonge, wana Kaliua, wana Urambo, wana Nzega waje kwa wingi katika ofisi ya klabu kwa ajili ya kujipatia mtoko wao wa mkoa.
Sawa, nikisema uzifananishe jezi za Tabora United na timu kubwa hapa dunia, tuseme katika ulimwengu wa soka, unahisi ni kwa Uingereza inafanana na jezi ya timu gani?
Kwa haraka haraka itakuwa ni ngumu sana kwa sababu si mbunifu wetu sio hali ya juu, sio mbunifu wa kuiga. Jezi zetu sisi ni za kipekee za kwetu wenyewe. Wewe tangu kwanza kuona jezi kama jezi ya kijani umeona kwenye tangu kwanza kuangalia au kuangalia jezi za watu umeona kwa nani? Kwa hiyo ni ubunifu wa hali ya juu umetumika, watu wametumia akili nyingi. Sio jezi ambayo unasema nikivaa kuna mtu mwingine atavaa labda tunafanana, hapana. Ukivaa ile jezi ndio umevaa nembo ya Tabora United.
Una neno gani pengine kwa viongozi wa timu ambao wamefanikisha jambo hili?
Viongozi mimi na hapa hongera na ninazidi kuwatia moyo, wanajituma sana, wanajitahidi. Japo changamoto zipo, kuchelewa kwa jezi kwa na mambo mengi, mashabiki wamelia sana. Sasa wale wanalia kwa ajili ya jezi zimechelewa, kwa hiyo naomba sasa waje kwa ajili ya kufanyaje, ya kuchukua jezi na kujiga kwa sababu ukinunua jezi ndio umesupport nini? Umesupport team. Hela yako ya jezi umesupport club na club inazidi kufanyaje? Kuendelea. Yes.
Pengine nje ya jezi ulitamani wakuletee kitu gani tena cha timu ukiachana na jezi labda na track ambazo zimetangazwa?
Kwa sababu leo wameleta jezi, wameleta track, kwa sababu ndio timu yetu bado changa kwenye Premier, si ndio? Na hivi vitu vingine vinategemeana na wadhamini wa timu. Kitu kikubwa sasa hivi tunachotaka kwenye timu, tunaomba sasa jezi zitafaliwa kwa wingi na imani wadhamini watakuja.